Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokwenda Madina aliwaona Mayahudi wana pilika pilika za kujiandaa na saumu hii. Akawaambia, ma hadha al-yawm, kwani siku gani hii hasa mlio na mishangwe shangwe nayo? Wakasema, najja Allahu bani Israila min aduwihim, ni siku ambayo Allah aliwaokoa Bani Israil kutokana na adui yao Firaun. Fasama Musa alayhi salam, Nabii Musa akafunga hii siku kumshukuru Allah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwa sababu nyinyi kuna vitu mnafuata, nyinyi hamfuati, lakini mimi Musa ni mwenzangu katika mafundisho ya aina moja mimi na yeye. Fasamahu Musa wa amara bisiyamihi, Nabii Musa fasamahu sallallahu alayhi wa sallam wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akafunga hii siku na akaamrisha tufunge. Masahaba na tabiina na tabi'i tabi'in walikuwa saumu ya Ashura wanaifunga hata wakiwa safarini, hawaiachi hata kwenye safari. Wanasema inna ramadhana lahu iddatan min ayamin ukhra amma Ashura yafut. Ramadhani ina siku za kulipa nyingi tu, ukiwa unasafiri unaweza ukaacha ukaja ukalipa, lakini Ashura haina kulipa, itakupita. Kwa hiyo Ashura jamani ni ya kufunga, siku muhimu sana, siku ya 10 ile ya mwezi huu, tuwe makini sana kuifuatilia. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mwezi, mwaka huwa tunaufungua mwaka wa Kiislamu, tunaufungua kwa mwezi mmoja katika miezi mitakatifu, nao ndio huu mwezi wa Muharram. Huu ni mwezi wa kuanzia mwaka katika miaka ya Kiislamu, amul hijri, yani mwezi katika mwaka wa Hijri unaanza mwezi mtakatifu, ndio huu Muharram tulionao. Huu mwezi huu ni mwezi wa baraka sana, una historia kubwa. Katika mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Nabii Musa kwa Firaun, yeye na kaumu yake wakasalimika. Allah ametuwekea mwezi huu tuupe heshima, ni ibada hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahri llahi almuharram, yani siyamu shahri llahi almuharram, funga iliyo bora sana baada ya funga ya Ramadhani ni kufunga mwezi wa Allah Muharram, ukaitwa mwezi wa Allah. Miezi yote ni yake Allah, lakini umenasibishwa rasmi mwezi wa Allah. Hapa pana heshima maalum. Wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl, na swala iliyo bora sana baada ya swala hizi tano za faradhi ni swala ya mtu kuamka usiku akaswali tahajjud. Sasa tumo ndani ya mwezi Muharram, mwezi ambao funga zake ndani ukifunga ni swaumu bora sana baada ya swaumu ya Ramadhani. Funga kwa kiasi utakavyoweza. Ni mwezi mtukufu, mwezi mtakatifu, una fadhila sana kwa kufunga. Funga uwezavyo, usimalize mzima tu, kwa sababu ya hadithi nyingine tuliojifunza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana akimaliza mwezi mzima ila Ramadhani. Sasa funga, funga uwezavyo, funga. Allah atujalie kuwa katika hao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionekana akichunga kitu katika hili la mwezi huu. Kuna kitu ambacho alikuwa akikichunga sana kipatikane, anakikusudia, anakilenga. Katika hadithi anayosimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yataharra sawma yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawma.
Yani yauma Ashura. Ibn Abbas anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam akichunga chunga sana kwa makusudio ya maalum, anachunga saumu ambayo ameifadhilisha sana kuliko saumu nyingine, ila saumu hii akaitaja ya Ashura, yani Ashura. Hii saumu ya Ashura hii ni saumu ya siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu, wema waliotangulia walikuwa kuna siku 13 katika miezi mitatu wanazipa fadhila, wanazichunga sana, zina ubora wake. 10 la mwisho la Ramadhani wanalichunga sana lisiwapite, kuna fadhila huko mbele. 10 la mwanzo la Dhulhijja kama lililopita juzi tu, chunga sana, na 10 la mwanzo la Ashura, kwa sababu mbele huko iko siku ya 10 ya kufunga. Kwa hiyo tuwe makini sana.